Hii inaitwa 4G. Hii ni 4 Forever, miaka 4 ya Simba Sports ambao walilitwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe hivyo kwamba ni 4 Forever, ni 4G ambayo hivi sasa imefungwa. Ilianzia Azam Complex dhidi ya Tembo. Hiyo ilikuwa ni michuano ya ASFC, waliondoka na bao 4. Hivyo wakaianza safari kuzisaka mikoa ambazo ziko zimebakiwa mechi za viporo, na huko moto wanaupasha vizuri, licha ya kuwa mechi ya kwanza moto haukukolea ukaondoka na bao moja, lakini moto wa leo ulikuwa moto kweli kweli, walikuwa wamechochea kuni vilivyo. Tabora wameshuhudia burudani ya soka na mzee wa saluti ameshuhudia burudani ya soka. Natamani kusikia lipi ambalo limemfurahisha zaidi kabla ya mimi sijaanza kuuliza yale ambayo nimeyaona ndani ya dakika 90. Mzee wa saluti, habari yako?
Yes, safi kabisa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Nimefurahi sana. Yes.
Furaha umeipata, dakika 90 umeziona. Langu la kwanza ambalo natamani kusikia kutoka kwako ni kwamba Clatous Chota Chama na muda mrefu hajacheza. Toka ambapo adhabu ilitoka katika uongozi wa Simba Sports, michuano ya Mapinduzi ya hakushiriki. Urejeo wake nini umekiona kwa Clatous Chota Chama?
Tunasema Chama ni mchezaji ambaye anaweza kujitunza. Sana mimi huwaga namfuatilia sana nikiwa kwenye clip zake. Unakuta hata japo ana mambo yake mengine, lakini asilimia kubwa anakuwa ana mazoezi binafsi. Unajua kwa sababu gani? Na mimi mwenyewe niliingiwa hofu kwamba mchezaji amekaa muda mrefu nje, ataweza kuperform kweli? Ndio maana ulivyoona sisi katika Mapinduzi tuliweza kuweka nini? Full mkoko, yani kila mtu apate nafasi na kila mchezaji alipata nafasi kasoro mmoja au Bin Kramo na huyo Chama ambaye alikuwa kwenye adhabu. Wasiwasi wangu ulikuwa ni nini? Amekaa muda mrefu sana, ataweza ku gain momentum, lakini mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa tu. Yani unaweza ukasema Chama mpira kwake ni kama baiskeli, ukishajua umejua. Hata ufikishe miaka 70 ukipewa baiskeli hiyo hapo ngoma unatiririka nayo. Akanionyesha leo kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji. Chama kama hakufungi lazima ata assist. Kama hato assist lazima atakupiga, atakudhalilisha. Kwa hiyo mimi sikuhitaji sana hayo, nilikuwa nahitaji again momentum kwa ajili ya kuifikisha timu yake katika nafasi zile ambazo sisi tunahitaji. Lakini bahati nzuri alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Leo ni bahati yetu tumepata ushindi, na leo pia si bahati tu, na uwezo umechangia. Lakini nawaambia mashabiki wote, wakati wa raha tuwe pamoja na wakati wa shida naomba tuwe pamoja.
Na wakati wa shida kwenye kucheka mcheke wote, kwenye kulia mlie wote.
Manake sasa hivi inaonekana kama kuna washabiki wanajigawanyika hivi. Katika goli 4 tupo wote hapa, watu wakina Pa Omar Jobe wanapofanya mambo yao yale tunakuwa pamoja.
Simba wote mtawafahamu. Hatari wewe mzee wa saluti.
Wakina Fred Michael Koublan wakifanya vitu vyao nasikia wanafanya, tuko nao pamoja. Sasa pale ambapo mambo yatavyoenda ndivyo sivyo, kama ilivyotokea takriban majuma matatu manne yalivyopita, nadhani uliona ilivyokuwa mtafutano, kila mtu huku kila mtu huku. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuweka warning, si Simba tu, timu yoyote, pale ambapo mnapokuwa vizuri muwe pamoja, na pale ambapo mnapofarakana, yani unapoona mambo yanaenda sivyo ndivyo, msiwe mna kauli mbili au mbili au kuwatishia watu. Kama ndugu yangu fulani alitishiwa jana baada ya kusema goli tuliyofunga kule Kagera ilikuwa ni offside, watu wamemtisha mpaka jana yeye mwenyewe mpaka jana kwenye vyombo vya habari anasema yule hii nyegwedegwede yule bonge la striker.
Watu wanamwataka.
Mungu wangu, nikashangaa kabisa. Kwa hiyo watu wasiwe namna hiyo, kila mtu atoe mawazo yake, ili mradi tunatumia ibara ya 16, kila mtu atoe maoni yake ili mradi tu asivunje sheria. Yes.
Tukiachilia mbali Pa Omar pamoja na Fred Michael kwa sababu ni ingizo jipya ndani ya dirisha dogo linaweza likawa linaimbwa zaidi, lakini kuna ukuta wa Yeriko leo ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, na imani ndo bao lake la kwanza. Kipi ambacho unahisi kinaongezeka kwake beki kugeuka kuwa kwenye nafasi ya striker, kuscore goal?
Kwanza, cha kwanza kabisa nilipenda mwalimu jinsi ambavyo alivyojiwa, alivyosema kwamba hii ni team. T ya kwanza ni together. Together maana yake ni pamoja, kwamba mkicheza pamoja tutafikia hatua ambayo sisi tunahitaji. Ndio maana tuna slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo unajua kuna mkocha mmoja duniani anaitwa Jose Mourinho. Jose Mourinho anasema mimi Falsafa yangu ni kuzuia, kufunga atafunga yeyote. Kwa hiyo na hapa leo ilikuwa si kuzuia tu, ni kucheza kwa nidhamu kwa yale ambao waliopewa mazoezini na wamekuja wameyakamilisha. Lakini kwa kuwakumbusha ili watu wasisahau, kwa kuwakumbusha tu, hii tunakumbushana.
Tunakumbushana. Wana Simba wasikilize kwa makini.
Wana Simba wasikilize, kwa tunakumbushana, na hii clip ikibidi uikate, tunakumbushana.
Na nitakutumia.
Namalizia tena, tunakumbushana. Che Malone Fondoh ana goli nyingi kuliko Inye Gwedegwede.
Yeah?
Che Malone Fondoh wa Simba Sports Club beki.
Hii unatukumbusha au unatuambia?
Nawaambia ili baadaye sasa hii uikate kabisa hii.
Wakumbuke.
Ana goli nyingi mpaka sasa hivi. Yaani beki Che Malone Fondoh ana goli nyingi kuliko mchezaji wao huyo anaitwa Gwede, sijui Inye Gwedegwede.
Joseph Gwede.
Huyo huyo.
Hatari, wanasema yule si umemuona? Umemuona uwanjani jana?
Kudadeki. Yaani jana amecheza dakika 90 zote, si ndio?
Amecheza zote. Alitoka Msonda akaingia Mzize.
Kapiga kichwa kimoja, katema mate mara 40, kapaisha mipira, yani off target, kafanya off target mara 4. Mimi nilikuwa na hesabu jana. Kwa hiyo mle baba, hata kuna mchezaji unasema kwamba huyu tumpe muda. Yani kwa mfano yule Gift Fred ni mchezaji ambaye bado hajaingia kwenye mfumo, lakini anavocheza unasema huyu tukimpa muda walau kuna kitu fulani atatuonyesha. Lakini kwa yule baba mtume roho yangu anasema la, yani ninapokuambia mtume roho yangu huko baharini, katikati ya bahari, mtumbwi unapasuka au boti linachanika cha, mpo wengi, kila mtu atasema mtume roho yangu, kila mtu atatetea nafsi yake. Mimi sitaki dhambi hiyo. Mle hamna mchezaji.
MZEE wa Saruti, dirisha dogo lilikuwa na mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Yes.
Na kile kilichofanyika ni matakwa ya mwalimu. Na hiki ambacho kimetokea leo ni sehemu ya yeye kujipa pongezi ya kwamba nilichokitaka kimeanza kulipa. Pa Omar pamoja na Fred Michael.
Yes.
Kipi unachokiona tukiwa tunamalizia vipolo lakini tunatafuta ungo ya pili ligi kuu soka Tanzania bara?
Cha kwanza kitu ambacho nachompongeza kocha, ili usifike wewe ni kocha mzuri duniani, Afrika, Tanzania, mikoa, kijiji, ni uwe na mfumo mzuri wa rotation ya wachezaji. Wachezaji unawasajili wote ili kila mmoja apate nafasi ya kucheza, ya kuitetea timu yake. Kwa hiyo sasa kocha ukiletwa, wewe kocha haumfundishi mtu jinsi ya kupiga chenga. Kocha anakufundisha vitu hivi viwili, physical ability na mental skills, kwamba hapa ukimuona huyu kwa mfumo huu tufanye transition attacking, tukiona tunazidiwa tufanye transition defending.
Vitu viwili. Moja.
Bas, kocha hakufundishi upige chenga, upige tackling, hiyo ni jambo ambalo linatoka akilini mwako na kipaji chako. Sasa basi, kwa nini nakwambia hivi kocha, nimeona ni kocha mmoja mzuri sana. Kwa sababu gani? Kila mchezaji transition, yani ile rotation, anapata rotation kubwa. Leo Edwin Balua akacheza, Duchu kacheza, tulikuwa tumuoni Kennedy kacheza, Israel Mwenda mechi iliyopita kacheza. Yani sio tena kile kikosi cha kauka nikuvae yani. Lakini sasa tukienda kwa wenzetu sasa, leo hii kuna yule mchezaji Jobu mpaka sasa hivi anaota kitambi yani, bwana hachezi huyo kibwana, kipindi yupo Nasreddine Nabi, bwana yule ni kocha mimi nakwambia. Na ndio maana hata huyu kocha wao alikuwa anachezea kwenye kivuli chake nyuma. Sasa hivi ndio sasa tunaanza kuona uwezo wake. Unaona kabisa game mpaka mtu unashika kabisa yani
Unatizama misuli ya macho inakutoka.
yani watu wanasema kwamba yani wanasema jini limetoka mganga hoi mpaka yani jini linatoka mganga hoi.
Kutoka limetoka ila mganga ndio yuko.
Kutoka zile goli 5 mara nini nini. Sasa tunakuja sasa kwa moja moja, na hiyo moja moja hiyo hiyo moja moja nayo uielewi elewi, mara mtu kabetuliwa huku, mara unaona kamera zinawavuta watu wanapiga simu haraka, sasa unakuta mambo hatuelewi elewi. Sasa hapa ndo hii ndo tunaijua, hawa ndo matukunyungu ambayo yaliyochangamka sasa. Haya ndo tunayoyajua mimi.
MZEE wa Saluti, hakuna timu isiyozihitaji alama tatu, hususan inashiriki kwenye michuano, iwe ni ligi kuu au michuano mingine ambayo itakuwa imeandaliwa. Simba Sports dhamira yake ni kuzikusanya alama 12 katika viwanja vya ugenini. Kituo kinachofuata ni Mwanza dhidi ya Azam. Natamani kusikia maoni yako kwa uchache tu kwamba hiki mlichokipata kutoka Kigoma, Tabora, sasa mnaelekea Mwanza, kimewatengenezea hali shauku Ya kuona kwamba mchezo dhidi ya Azam mnakwenda kuzinyakua alama tatu kutoka kwa?
Yes, hilo ni jambo la msingi. Huwa mimi nina mfumo fulani, nikimaliza mechi waga siondoki tu, lazima nimsikie kocha anasemaje ili na mimi niridhike na nikoti kitu ambacho alichokiongea.
Mwalimu anasema nini?
Jambo lako hili ameongea Shomari Salum Kapombe, akamwambia mechi inayofuata ni ya Azam. Azam unasemaje? Na kulingana na wao wapo hawajacheza muda mrefu. Game inayokuja asilimia kubwa nampa Simba Sports Club ushindi tena mnono. Kwa sababu gani? Saikolojia ya mchezaji, yani akishaitwa mchezaji ameumbwa na kitu kinaitwa mazoezi. Mazoezi maana yake ni neno mazoea, kile kitu unachokifanya kila siku ili uende ukakipractice uwanjani. Ukikaa muda mrefu hujacheza, ili kugain momentum inakuchukua muda sana. Kwa hiyo kwa haya hizi mechi mbili, mechi tatu hizi, Azam hapa NBC game mbili na hii tunaenda nayo tayari tunaingia kwenye ile tunaita kila mchezaji anakuwa na nini, muunganiko, shauku, ari, na mchezaji ambaye tulikuwa tunasema labda tumsubiri, tumsubiri, ndo game zinaanza kuhesabika hizo, tunaelekea kule kitu ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Lakini kwa Azam wamerelax siku nyingi mno bila kupata mechi zaidi ya kiushindani, yani takriban amekaa kama siku 10 na takriban hivyo, lakini juzi amecheza mechi ya kirafiki ambayo si sana useme utaiweka kwenye msuli mkubwa sana wa kusema hichi ni kipimo sahihi. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba Simba tayari tuna ile tunasema acceleration. Yeah. Kama umesoma physics kuna vitu viwili, kuna acceleration na deceleration.
Hiyo form 2
Kwa hiyo sasa Simba sasa hivi wapo kwenye acceleration, yani mjongeo, yani kwenda mbele, kwa sababu tayari wamesha hizi game tatu zimechezwa na wachezaji ambao sio kikosi cha Kauka Nikuvae, kikosi cha watu tofauti tofauti. Game moja kadaka Hussein Abel, game nyingine kadaka Manula, umeona? Game nyingine kadaka Ayubu. Unaona sasa transition, rotation inayofanyika kwa wachezaji. Ya, na sio kumweka kocha kipa huyo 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 huyo. Hicho kitu ambacho kocha ambacho alisema hapana. Kwa hiyo game inayokuja tunacheza na mpinzani mgumu. Na sasa hivi ukiniambia katika timu ambazo ni ngumu sana na ambazo zipo kwenye tunasema ile momentum au acceleration ya kuwa na kiu ya kombe, Azam ni mojawapo. Kwa hiyo hata tunapoelekea ligi kumalizika, ambao mimi nilivyoona Simba Sports Club tutachukua kombe ambao anafuatiwa na Azam. Na Azam, mark my word, Azam msimu unaokuja anacheza klabu bingwa. Yaani Simba na Azam wanacheza klabu bingwa. Mark my word. Mark my word, haya maneno yangu ya nakili. Simba Sports Club na Azam wanacheza klabu bingwa, sio shirikisho.
Simba Sports na Azam Football Club.
Simba Sports Club. Maana nikisema Simba, kuna watu nikiwaambia Simba wanasema ah! Na kweli Simba zipo nyingi. Kuna Simba Cement, Simba wa Teranga, Simba wa Yuda, Simba Company Limited, Simba Holding, lakini Simba Sports Club ipo hii moja.
Moja.
Kwa hiyo Simba Sports Club na Azam Football Club. Maana Azam nikisema nao Azam viko vingi, kuna Azam ya Bakhresa, kuna Azam Marine, Azam, lakini Azam Football Club ipo hii zinacheza klabu bingwa msimu ujao ambao Simba ndio atachukua kombe afu anafuatia Azam.
Moja.
Kwa hiyo mechi inayokuja bila shaka hizi pointi nazihitaji kuelekea katika mtu ambaye namtaka pale. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, sasa hivi gari limewaka, sasa hivi wanakuambia hii Simba washa wifi na usizime data.
Huyo ni mzee wa saluti anakuambia washa wifi na usizime data. Anachokiona ni alama 6 kutoka katika jiji la Mwanza.
Alafu nikukumbushe kingine nilikuwa nimesahau, ndio cha ziada.
Cha ziada.
Wakati ambapo wana Simba wote simu zilikuwa nyingi kipindi hichi, mzee wa saluti mikoani hatukuoni, vipi inakuwaje? Sababu zangu zote nishatoa. Bibie kama mnavyojua amejifungua juzi kati, kwa hiyo lazima kuna kitu kinaitwa maternity.
New Baba in town wanaita hiyo.
Bibie kwa maternity haiwezekani mimi nitoke hapa niende Kigoma, niende Tabora, muda mrefu sana.
Familia huko.
Kwa hiyo naangalia kitu cha umuhimu sana, alafu nakuja kwenye kitu cha hobby na starehe. Unaona? Cha pili, watu wakawa wanasema kwamba hatukuoni hata kwenye vyombo vya habari. Sasa
Umepotelea wapi?
sasa hivi tunapo kazi zinakuwa zinafanya nini?
Zinabana.
Zinanibana. Ila insha Allah biidhnillah game ya Mwanza, kwa sababu game ya Mwanza haitoniachishanisha na familia muda mrefu, hapana. Itakuwa ni kwenda Kuchukua pointi 3 na kugeuza. Kwa hiyo inshallah tutakutana nao. La kumalizia, ninapokuwa sipo mikoani, hili ndo banda letu tunaangalia mpira.
Swadakta.
Jana sasa kulikuwa kuna vichekesho humu jana.
Jana. Vichekesho gani?
Nilikuwa napenda mwenye banda sema ndio yupo mbali, ahadisie mkasa wa jana. Jana sinajua jana ilikuwa Kukuru kakala ile.
Kukuru kakala ile.
Watu walianza kurusha mawe. Mchezaji mmoja wa upande wa pili, mshabiki mmoja wa upande wa pili, ngoma ilikuwa ngumu. Si unajua ile shangilia mwanangu lakini usiniguse. Aha. Basi kuna mmoja bwana Bahati mbaya akamgusa, basi alichukua jiwe Akampiga nalo hapa akampasua.
Bahati mbaya akamgusa. Pale pale.
Lakini kama uongozi hapa tumeshafanya kila jitihada, kila kitu. Kwanza cha kwanza tumemfungia humo, afu cha pili tumepeleka kwenye vyombo husika. La kumalizia jamani, si mpirani tu, ile kwamba play fair be positive ije hadi kwa mashabiki. Tusiwe tunasigana kwa ugomvi, hapana. Sisi ni dakika 90. Zikiisha dakika 90 mimi na yule na yule tunaenda kuendelea na shughuli za kawaida. Kuna mtu aliniambia, mbona wewe mtandao wangu sana waga na mpostigi dogo fulani anaitwa Lastborn. Napendaga sana napendaga sana mchango wake. Kwa sababu gani? Ana mfumo ule kwamba hii ni nyeupe, anasema nyeupe. Hii nyeusi, hii nyeusi. Alisema kwamba bwana kwa siku ile ya Kagera ile goli wamedhulumiwa. Aya, basi alikuwa na wakati mgumu. Kwa nini napenda watu wa design hiyo? Sio kuponda timu yako hapa na kuangalia mchezo na kuchambua jinsi ambavyo ulivyoona. Yule dogo anajua. Na tukikaa naye nani, kuachana na mambo ya mipira, tunasaidiana mambo ya kawaida. Mimi nina shughuli zangu za kuprint matisheti nini, ananiletea tenda. Kuna wakati mwingine nahitaji msaada kwake. Ndio jinsi inatakiwa tuwe hivyo, tuishi kwa upendo, huruma, kuhurumiana. Haya mambo ya mipira ni dakika 90 kimalizika tayari mnaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo si Simba tu wala si wenzetu wala si wengine, inatakiwa kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake katika ku maintain amani na usalama. Lakini kingine ukimuona mwenzako ambao mnataniana naye, kama ukimuona huyu ni short temper, it's better ufanye nini? Muachane naye ili muishi kwa usalama. Lakini nilicho note zaidi, washabiki wa Simba tuna kaiba sana ya upendo wa watu.
Mpira ndo mchezo pekee unazozibeba hisia za watu ambazo zinapelekea kufanya maamuzi pale ambapo wanashindwa kuzimudu. Mzee wa Saluti anazungumza kwamba mpira si uhasama wala mpira si vita. Mpira si uadui hata kidogo. Mpira unawakutanisha jamii ya watu tofauti na kuzungumza lugha moja. Dakika 90 zisifanye mfarakane wala mweke magomvi kuwa sehemu ya maisha. Kuna maisha baada ya dakika 90. Anasema wana Mwanza, tegemeeni kumuona mzee wa Saluti. Wale ambao mmemisi basi tegemeeni kumuona Mwanza. Mlioandaa zawadi kwa ajili ya mzee wa Saluti, hakikisheni mnasogea jiji la Mwanza, jiji la miamba, kuhakikisha kwamba anapokea zawadi zake. Amekuwa akitoa support kwa timu yake ya Simba Sports na hivi sasa anasherehekea ushindi wa bao 4 alama 3 kutoka Tabora, dimba la Ali Hassan Mwinyi. Kutoka hapa banda la video tulipozishuhudia dakika 90 kwa nauli ya shilingi 1000 iliyotusafirisha katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.